Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutufikisha wanaita mwaka mpya. Ingawaje mimi nafahamu miaka mipya kama minne hivi. Nafahamu mwaka mpya wa kikwetu unaanzaga saa 1 jioni. Mwaka mpya wa kwetu walokole tena kikwetu kimila tunaanzaga saa 1 unaingia mwaka mpya jioni. Kilokole tunaanzaga asubuhi saa 1 unaingia mwaka mpya. Kuna mwaka mpya huu wa miezi, kuna mwaka mpya wa serikali. Kwa hiyo miaka mipya hii tunamshukuru Mungu tu kwa sababu ya mazoea. Mwaka mpya, mwaka mpya, mambo mapya, wakati mambo ni yale yale. Kwa leo ninamshukuru Mungu kwa sababu nimepata hii nafasi ya kuweza kuongea juu ya mwenzetu. Watu wamekuwa wakiniambia, wewe Africa to Europe Church nyingine ya aje tena, mmepata mwenzenu Magembe, mchungaji Magembe mwenzenu. Sasa nikaamua kumfuatilia, nimeamua kumfuatilia, nimemkuta kumbe sio mwenzetu. Mwanzoni nilifurahi nikasema ya afadhali, kwa sababu tunazidi kuongezeka wale tunaopinga vitu hivi. Lakini nimekwenda kukuta kumbe tuko tofauti, bado ni kama wale wale. Sana sana wameongezeka tu makundi, lakini mambo yao ni yale yale. Kwa ufupi, Magembe wanaotuambia mmepata mwenzenu Magembe, ni kweli ana uchungu kama tulionao, lakini sasa yeye uchungu wake uko kinyume kidogo na sisi. Yeye anasema kanisa limekufa. Sasa ni lugha ambayo iko nje nje, iko ki serikali serikali, iko ki sijui kinini. Maana yeye anachokisemea ni yale makundi, ni yale makundi serikalini kule yanajulikana kama dini, kama madhehebu, lakini sisi tunaita ni makundi tu hayo, ni dini, ni madhehebu, lakini sio makanisa. Nilishawahi kuelezea, ukitafuta YouTube utaikuta nini maana ya kanisa. Sasa wale Katoliki, Anglikana, Assemblies nini, hayo sio makanisa. Angesema hivi, maana akishagusa kanisa ametugusa wote, tena ni pamoja na yeye. Akisema kwamba kanisa limekufa, ina maana kwamba wote wote tunaomcha Mungu, wote tunaomheshimu Mungu tumekufa, kitu ambacho si kweli. Zilizokufa ni dini zake. Hizo dini zao ndizo ambazo kwa kweli tutasema zimekufa. Nikirudi narudi kuungana na hawa wa Sabato. Wao wanasema vizuri, wanasema kwamba kanisa amebadilika kuwa malaya. Mimi nadhani wao wanaweza wakawa sahihi, maana yeye ni kanisa, anamwamini Yesu, lakini amekuwa malaya, na wanamtaja hata mama wa umalaya huo, na huo umalaya ndio wanasema kwamba kanisa amekwisha kuzini kama mama yake. Huyo mama naye anajiita kanisa. Basi kwa kweli Wasabato wako sahihi kuliko huyu. Yeye anasema kufa. Sasa kufa ni kutoweka kabisa. Sasa sisi tulikuwa tukimuomba tu kwamba ajitahidi tu kusema wazi kwamba madhehebu yamekufa. Na tunaposema kwamba madhehebu yamekufa, serikali inaweza ikatuijia juu. Mnasema mbona yako hai, sisi tunaona yako hai. Sasa madhehebu ya wokovu hayakuwa kama yalivyo sasa hivi. Yalikuja na moto wa kanisa na yakaonekana kabisa kwamba haya na moto wa wokovu. Lakini kama anavyosema Magembe, ule moto uliokuwepo kwetu sisi wazee, mimi ni mzee japo kuwa ananizidi kidogo sana, lakini mimi ni mzee. Kwa kweli wokovu tulioupokea sisi sio huu. Ndio maana kinafikia kipindi tunasema madhehebu yamekufa. Sasa serikali ikitueleza madhehebu yamekufaje, hatuna ushahidi kwenye serikali, maana wao ni wale wale. Tunaenda kanisani, tuna misingi gani? Ni wale wale.
Sasa sisi Africa to Europe Church, sisi tunasema kwamba tangu mwanzo kumekuwa na dosari nyingi. Tumeipokea Injili katika hali ya dosari hizo. Magembe yeye amekuja kuona tu ule moto wa Injili kuja kufifia. Kwa kweli umefifia ndani ya madhehebu. Ndiyo maana sisi tukaandika fundisho moja linasema hili hapa linasema tunataka kufanana na mataifa mengine, part 1 hiyo. Hawa ni wana wa Israeli walitaka kufanana na mataifa mengine. Sasa part 2 inasema kanisa naye amependa kufanana na dini zingine. Kanisa naye amependa kufanana na dini zingine. Na ndio maana haya ninapokuwa nayo mimi naumia. Ninapenda yafike wapi? Yafike Google, ili watu wachukulie huko. Israeli walisema tunapenda kufanana na Waarabu na Wahindi na Wazungu na Waafrika, wakati wao walikuwa taifa tofauti na mataifa. Ndio maana sisi wenzetu wao wanaita wapagani, sisi watu tunaita watu wa mataifa mengine. Sasa Israeli wao walitamani kufanana na Waafrika, kufanana na Wahindi, kufanana na Wazungu, Waarabu, wakati wao walikuwa taifa teule la Bwana. Sasa na kanisa naye sasa hivi ametamani kufanana na dini zingine na madhehebu mengine ambayo Magembe ndio anayosema kwamba yameisha kufa. Na kanisa kwa kutamani kufanana nao, ndio maana sisi tunasema kwamba hajafa kabisa, ila bado anatamani tu kufanana nao, na ameanza kuingiza mambo yao ndani ya kanisa.